Runyenjes, hata watu ya Mbeere North na watu ya Mbeere South.
Now, into another story. Traders at Kakamega Market are counting huge losses after a fire razed down their stalls last night. The fire is alleged to have started after a welding machine exploded, quickly spreading to nearby shops. Residents have appealed to the county government to invest in adequate firefighting equipment, saying much of the property could have been saved if firefighters had responded in time.
Nimekuwa nikitoka kanisani, nimepata moto katika tauni ya Kakamega, imeshika side ya Masingo, jirani ya Kefe. So tumekuwa pale, vitu vinaendelea kuungua na kuna county government ni town, katikati ya town. So nina malalamishi ya kwamba hii vitu vinafanyika na tuko town, ingekuwa reserve ingekuwaje?
Gari imeungulia ndani, mashini ya power saw na mali mingi sana wananchi imeungulia ndani. Nimekuja na nikapigia gavana wetu na gavana naye akapigia watu yake wazima moto, lakini hao watu tumepata ya kwamba wako na ulegevu sana kazini, kwa sababu hawasemi kama magari zao ziko na shida. Sasa zile shida imepatikana ndio wanasema ya kwamba magari zao zimeharibika.
Waitwe wakuje waeleze ni kwa nini magari za kudili na mambo ya kuzima moto ziko kwa garage kwa huu muda wote na hakuna hata moja inatembea.
Taita Taveta County still has a long way to go in the fight against female genital